Na tukitoka Wajir tunaelekea katika kaunti ya Kwale ambapo jamii ya Wamakonde wenye asili ya Msumbiji waliopewa uraia nchini mwaka 2016 wamejitenga na usajili wa kura unaoendelezwa na ubalozi wa Msumbiji kwa jamii hiyo ili kushiriki uchaguzi mkuu wa taifa hilo mwezi Oktoba mwaka huu. Nick Gitonga anaarifu zaidi.
Usajili wa jamii ya Wamakonde kaunti ya Kwale kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba nchini Msumbiji haujapokelewa vyema na baadhi ya wanajamii wa Makonde waliopewa uraia hivi majuzi na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Disemba mwaka 2016.
Kuna zoezi linapita linafuatia jamii ya Makonde wasajiliwe, na wakati sisi wenyewe jamii ya Makonde tukiwa jamii ya Makonde tunajitambua kwamba sisi ni Wakenya. Kwa hivyo jambo hilo limetusikitisha, hasa kitendo wanachofanya ofisi ya Mozambiki.
Sijafurahia na sielewi ni kina nani wanaofanyia mambo. Mimi najitambua kwamba ni Mkenya, ni Mkenya, ni Mkenya halisi. Unasikia? Hili jambo wanalofanya ni watu wanaopotoka akili, ni njaa inawasumbua.
Usajili huo unaendelezwa na ubalozi wa Msumbiji nchini. Baadhi ya wanajamii ya Wamakonde wanadai kushawishiwa ili kushiriki uchaguzi mkuu wa Msumbiji.
Ni shida kwa wanadanganywa, wakienda kule wanapewa kilo 2 za unga, wakija huku wanasahau kitu walichofanyiwa.
Sasa tungependa kuwaomba wale wote ambao wanapotosha au wenzetu, tafadhalini waachane nayo tabia, ama la sivyo Matiang'i afike Makongeni tumuonyeshe wale wahalifu wanaotaka kurudi kwao Msumbiji.
Sasa wanajamii ya Wamakonde kaunti ya Kwale wakiongozwa na mwenyekiti wao Thomas Nguli wanataka zoezi hilo kusitishwa mara moja, kwani wao tayari ni Wakenya.
Tunakuja kwa sababu kujitambulisha sisi wa Kenya, tusihusishwe na jambo hilo kwamba pengine watu watasema Wamakonde wa Kenya wamehusika.
Mimi ni mkazi wa Kenya, nimezaliwa Kenya. Hata sasa ukinichukua nipige kura Msumbiji itanifaidi kitu gani?
Hata hivyo, balozi wa Msumbiji nchini Bernardo C. Lindimba akikutana na gavana wa kaunti hii Salim Mvurya amesema kwamba hakuna Makonde atakayelazimishwa kushiriki uchaguzi wa Msumbiji.
Wenyewe wanajua na ni kitu sio kigeni. Tunachofanya sisi ni kuboresha na kuwasaidia wananchi pale walipo. Mwenye haki ya kupiga kura apige, na kura sio lazima. Hata wale waliko Msumbiji hawalazimishwi, ni kupiga kura tu, sababu kura ni yake.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.